Ghadhabu inakuja, ole wako ewe nchi ya dhuluma.
Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapoleta injili ya uamsho kuliamsha kanisa, anaamsha mpaka kilichokuwa kimekufa. Kwa hiyo ili mfanikiwe, mshikeni Yesu, mshikeni neno lake analolitaka. Leo ni siku ya pili, siku ya pili. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ili na wale wasiokuwepo hapa washiriki na sisi ibada hii. Ndio maana Mungu ametupa neema ya kuwa na hiki kifaa. Kwa hiyo sio hapa tu tulipo, tuko duniani kote kutokea hapa. Kwa hiyo kutokea Kakobe na Marekani wameifahamu kuna Kakobe. Si umeelewa? Wajue hivi, kama Marekani hawamwabudu basi wajue Kakobe wanamwabudu, ili walioko Ulaya waseme hivi, tunataka tukamtafute Mungu tuliyemuona siku ile pale, ili waje wamtafute Kakobe. Kwa hiyo kama Mungu atakosekana Mwanza, basi waje wamtafute hapa. Kama Mungu atakosekana Dar es Salaam, basi mji huu uwe sababu ya wokovu kwa miji mingine. Kama Arusha hawatamwabudu Mungu katika roho na kweli, basi kutokea hapa Mungu akaiponya nchi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuonyesha mambo kadhaa. Sasa hawa watumishi vijana waliniambia jambo moja. Wakasema, sasa mtumishi, sisi tuna desturi moja. Tukiitisha mikutano kama hii huwa tunafanya hata mikesha. Yaani kwamba injili na usiku inahubiriwa. Sawa sawa. Nikamwambia, kwani nyinyi mnasemaje? Akasema, sisi tunavyosema hubiri injili na usiku. Nikasema, ah. Sasa nikamuuliza bwana mkubwa, kwani we bwana mkubwa unasemaje? Akasema, nataka uhubiri, kwani mimi nimekuleta kufanyaje? Lakini anaweza akakwambia kahubiri, lakini asikupe neno la kuhubiri. Mungu anaweza akakwambia kahubiri, lakini neno la kuwahubiri hao watu asikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukafika kule, ndio maana unaona watu wote ambao wameinukia chumvi, mafuta, maji, mchanga na vitu vingine na uchafu wote unauona unaendelea. Waliambiwa na Mungu, walitokewa kabisa, wakaambiwa nendeni mkanitumikie. Walipoenda wakakoswa neno la kusema. Kwa hiyo wakatafuta ziada. Kwa nikamwambia basi nahitaji neno. Kwa hiyo wewe utakayepata neema usiku saa 3 ibada inaanza tena hapa usiku. Si tumekuja ili Yesu atuokoe, arudishe vyote vilivyoibiwa, si ndio? Lazima na sisi tumuonyeshe bidii tulionayo kwamba hata usiposema na sisi tupo tu. Jana tuliona mambo kadhaa. Nilikuonyesha mambo kadhaa. Nilikueleza habari za mambo yanayokuja ulimwenguni. Tukaona habari za mnyama, jinsi alivyolipiga kanisa. Amelipiga kwa elimu. Nikakuonyesha kitabu cha Ufunuo 12 na Ufunuo 13. Tukasoma Danieli sura ya 7 na sura ya 8. Maana yake hivi vitabu vyote vinaambatana. Danieli na Ufunuo vinaambatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikakuonyesha, tukazungumzia kipengele kimoja ambacho huyu mnyama amekibuni na kanisa limekitumia, watakatifu wa Mungu wametumia hivyo vitu, vimekuja kwa njia ya namna kana kwamba ni msaada au ni maendeleo, kwa sababu haya mambo yote yanatengenezwa ili watu waweze kucontrol uchumi wao kwenye familia, kwenye ngazi za kitaifa, kwenye ngazi za mikoa, kwenye ngazi za vijiji. Lakini mpango sio huo. Mpango wa hayo yote sio huo. Mpango wa hayo yote ni kulikamata kanisa. Ni kulikamata kanisa. Ngoja nikwambie kitu hiki. Serikali ya Tanzania usitegemee itakupa uchumi ili kufanya ustawi. Ndio maana watu wengi sana wanajikuta wanagombana na rais wao. Wanagombana na rais wao. Sasa sikiliza, siku Mungu ananionyesha haya na aliponipa kibali niwashuhudie nyinyi myasikie. Sikiliza vizuri. Niliambiwa nikiwa Mwanza, ondoka hapa uende Bukoba. Nikaenda katika ule mji. Nilipofika nilipanda meli. Nilipoingia kwenye ule mji, kabla sijashuka kwenye meli, Yesu akaniambia, shukuru Mungu kwa sababu kuna mambo yamekusudiwa yanaenda kutokea. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, kisha nikaondoka kwenye meli, nikatafuta nyumba ya kulala. Nikiwa mle ndani asubuhi nikasema ngoja nikatafute chai. Nikaambiwa hivi, usiende, kaa humu. Sasa mimi nikalazimisha, nikasema siwezi kukaa humu, lazima nikanywe chai. Niliona radi ilitokea kwenye ukuta, ilinipiga mwilini, nikazimia. Nilipozimia nikawa kama nimekufa muda ule. Nikaja kuzinduka saa 7 mchana. Kwa hiyo ile hamu ya kula iliyokuwa inanitaharakisha nikale ikawa imeondolewa. Kwa hiyo sikawa sina hamu na chakula tena. Nikaenda mjini, nikaona watu wanaovuta kokoro. Huku si wanavuta makokoro, eh? Si mnaelewa wanavovutaga makokoro. Sasa lakini wale watu wamevaa nguo nyeupe ndefu upande mwingine na upande mwingine, lakini kokoro linavutiwa mjini. Sasa nikajiuliza, linawezaje kuvutwa kokoro mjini na wakina nani wanavutwa? Nikamwona Yesu mchana, mchana, sio kwenye maono, mchana. Walipomaliza, kumbe wale walikuwa malaika, wakanyanyuka wakaondoka, na Yesu naye akaondoka. Sasa alipoondoka, mimi nikajua hivi tayari aliposema liko jambo, maana yake kanisa limeenda, sasa imekwisha. Nikakimbia kurudi nilipofikia. Lengo langu Nichukue simu nipige simu nyumbani ili niwaulize kama kale katoto ka miezi 3 kapo, kama hakajapotea basi Yesu hajarudi, ila kama kamepotea basi tusubirie namba ya 666. Kwa hiyo nikafika nikapiga simu, akaniambia yupo. Nikasema, nikamwambia analia au halii? Akasema analia. Kakata simu. Usiku wakati nimekaa ninamshukuru Mungu nilale, nikasikia mtu anatembea chumbani, nikasikia viatu anatembea. Nikafumbua macho nikaangalia nani ameingia, kwa sababu mlango nimefunga, lakini sikuona mtu. Nikafumba tena. Nilipofumba mara ya pili, ndipo niliposikia uwepo wa mikono iliyonishika namna hii, ikanishika hapo, lakini sione mtu. Nikaonekana natoka kwenye mwili wangu. Ndipo nilipojiona macho yangu yakabadilika, nikasikia usingizi. Ghafla nikaona kiti cha enzi kikubwa, ukubwa wake unaweza ukaweka upande wa mwisho wa lile ziwa na upande wa mwisho wa hii senta, ndio hicho kiti ukubwa wake, lakini kilikuwa kimezungukwa moto. Halafu aliyeketi kwenye kile kiti naye alikuwa ni misili ya moto mwenye umbo la kibinadamu, sura yake haikuonekana, ila ni moto unaolipuka na kushuka, unaolipuka na kushuka. Sasa nikawaza hapa ni wapi? Nikasikia kama mtu ananiambia hapa ni mbinguni, na hicho unachokiona ndicho kiti cha enzi cha Mungu, na huyo aliye na misili kama moto ndiyo Mungu mwenyewe. Hasa niliposikia namna ile nikasema leo nataka nimsogelee, nimshike yukoje, ili na mimi nikamshuhudie mjini kwamba nimemwona Mungu, umbo lake ni la namna hii. Nilipojaribu kwenda nikastopishwa, ikawa kitu kama nimegandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilichokueleza jana, leo nataka nianzie hapa hapo nilipoanzia, ndipo utakaponielewa Ufunuo 12 na Ufunuo 13 na Danieli 7 na 8 nitakapozirudia. Kwa sababu jana ulielewa lakini hayakukuingia kwenye moyo. Utajanielewa. Yule kipofu alipona na akatoka anamshuhudia Yesu, usema kweli nimepona kabisa, nilikuwa sioni, nimeona. Sasa wakamuuliza, kwani wewe umepataje kuona? Akasema Yesu, namsikia Yesu ndiye amenifanya nione. Sasa wakamuuliza yuko wapi? Akasema kwa kweli sijui. Kwa hiyo amepona ila Yesu hajui alipo. Sasa ghafla nikaona saa iliyosimama upande huu wa mashariki ilikuwa inaenda kwa spidi kubwa kubwa sana. Ikasimama ile saa. Iliposimama ndipo nikasikia sauti inatoka kwenye kile kiti ikisema hivi, kila mwisho wa mwanadamu umekoma. Mwanadamu na furaha yake duniani haitaonekana. Mnanisikia? Niliposikia namna hiyo nilitetemeka. Nikasema ina maana ndipo Yesu, ina maana ndo kweli kabisa kanisa ndo linanyakuliwa. Ghafla Ile sauti iliporudia mara ya tatu, nikamwona Yesu akasimama. Nikaona na malaika wakapanga mstari mmoja mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto, wakaelekea magharibi, wakalitazama jua. Ndipo nikamwona Yesu amepiga hatua kutoka kwenye kiti cha enzi. Nikasikia ile sauti kutoka pale kwenye kiti iliyokuwa inanena kwa maneno yale kwamba sasa kanisa linanyakuliwa duniani. Kisha nikaona malaika wakaanza kuimba na kushangilia, wakishangilia kanisa linaingia mbinguni. Afu watu angalia wanavyoishi, wanaishi tu. Wahubiri wanahubiri kwa mikogo, Utumishi wanafanya tu wanayoamua. Yesu anakuja. Baada ya hapo nikamwona yule malaika atakayeongoza ile parapanda akaiweka kinywani. Wale malaika wote wakaziinua parapanda zao namna hii, zikainuliwa ili wapulize parapanda itokee. Sasa wakati huo ninawaza kinywa changu kimefanywa kama nta, yani hauwezi kufumbua kinywa ili uulize swali. Nikaanza kuwaza, ina maana Yesu ndo anarudi, anarudi kweli kabisa, anarudi kweli kabisa, anarudi. Sasa ghafla kinywa changu kikafumbuliwa. Nikamuuliza Yesu, akaonekana mbele yangu amesimama. Nikamuuliza, Bwana, naomba unijulishe mambo haya niliyoyaona ni kweli? Akasema, uliyoyaona ni kweli na hakika. Akasema hivi, unaiona hii saa iliyosimama hapa? Nikasema ndio. Akasema hii saa ni mzunguko wa dunia kwa mwanadamu, sio mzunguko wa dunia kwa uumbaji. Akasema mzunguko wa dunia kwa uumbaji bado saa yake inaendelea, ila mzunguko wa mwanadamu kwa saa hii umekoma. Akasema hakunako majira ambayo mwanadamu ataendelea kuishi, ukomo wake umekoma. Akasema muda mliopewa ni wa ziada. Akasema hivi, miaka 2000 waliopewa kizazi hadi kizazi, ambao jana nilikushuhudia kwamba kutoka Adamu mpaka Ibrahimu miaka 2000, na kutoka Ibrahimu mpaka Yesu miaka 2000, na kutoka Yesu mpaka hapa tulipo miaka 2000. Maana yake akaniambia miaka 6000 tangu iumbwe dunia kwenye mzunguko wa kiumbaji, sio mzunguko wa kisiolojia. Kisiolojia ina miaka mingi sana. Wanafilosofi wanaonyesha dunia ina mamilioni ya miaka yaliyopita, kwa sababu ukihesabu namna hiyo, Adamu aliishi miaka 900 na kitu, nani aliishi miaka 800. Kwa hiyo ukijumlisha sasa, Mungu akikurudisha hapa anakuambia dunia hii ni miaka 6000. Sasa akasema unavyoiona hiyo saa, ukomo wa mtu anayeishi duniani na kutembea na kwenda na kwenda huku huku na kule, anatembelea kwenye muda wa ziada, kwa sababu miaka 2000 imekoma. Akasema miaka 2000 aliyowekewa mtu na Yesu iliyofungwa ilikoma mwaka 2000 kamili, ndio ulikuwa ujio wa Kristo. Sasa mimi sisemi Yesu anakuja lini, mimi nakuonyesha jinsi unavyokukaa mguu sawa kama hii saa imefika. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Akasema hivi, sasa njoo nikuonyeshe. Ndipo akanifunulia zile namba nilizokuonyesha jana, Kisha nikaona mtu aliyekuwa mkuu kwenye taifa fulani, na mtu huyo moyo wake aliuelekeza kwa Mungu. Nikaona dunia mbele yake nyingine, akasimama juu yake, akasema, nataka kujilipizia kisasi juu ya nchi yako, lakini kabla sijajilipizia kisasi natafuta sababu. Haleluya, haleluya. Unafikiri kwa nini nimetumia neno nikasema usifikiri Tanzania itakufanya uwe na uchumi? Tanzania na viongozi walioko ndani yake wamepewa kusimamia sheria na mipaka ya nchi ili wasababishe uchumi kustawi, ili kanisa litakapofanikiwa kila kitu kiwe sawa. Baada ya kuona hayo, nikaletewa zile namba nilizokuonyesha jana. Nikaona ile 6 ikapita, nikaona ile 3 ikapita, nikaona ile 3.5, kukawepo namba nusu ikapita. Ilipopita ile namba, nikauliza maana ya hizo namba. Akaniambia hivi, maana ya hizo namba ulioiona ile mbili imepita ni miaka 2000 imekoma ya kizazi hiki unachokiona duniani. Kisha nikiwa na staajabu namna hiyo, nikaletewa mnyama mwenye vichwa 7. Nilipoletewa yule mnyama, ndipo nikamwona yule joka akasimama mbele yangu. Aliposimama mbele yangu, kisha nikaliona kanisa. Nikamwona yule joka anaenda kwa kasi kwenye lile kanisa. Wakati ule zile namba, ile saa haihesabu, haizunguki kabisa. Nikaanza kuona ufahamu wa watu ukageuka. Akaniambia hivi, unavyoona ufahamu wa watu umegeuka, hawako kwenye nyakati za Mungu, zimekoma kama ulivyoona. Ile saa ulioiona hiyo ilikuwa ni ya watu katika uumbaji wa Mungu. Sasa ile saa imekoma, saa iliyoinuka ni saa ya mnyama. Ngoja nikusomee hapo, unaweza ukaelewa sasa. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7. Halafu Danieli sura ya 8. Sasa tuanzie Danieli sura ya 7. Ule mstari wa 26 unasema, lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huo ndio mwisho wa jambo lile. Nami Danieli nilifikiri, nami Danieli fikra zangu zilinifadhaisha na uso wangu ulibadilika, lakini naliliweka jambo hilo moyoni mwangu. Alipoliona ameliweka jambo hilo moyoni mwake, mbingu zikamwijilia tena, zikamwijilia sura ya 8. Ile sura ya 8 ule mstari wa 23 unasema hivi mpaka mstari wa 27. Inasema, na wakati wa mwisho ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo uwezo wake mwenyewe, naye Ataharibu kiasi cha kustajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu, na kwa mashauri yake atafanikisha kila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama, naye atasimama kushindana na aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Mstari wa 26. Na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono haya, maana ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi. Ule mstari wa 27 unaweza ukaelewa. Sasa angalia, Danieli anafunuliwa habari za mambo yatakayokuja baadaye, yatakayokuja baadaye. Angalia, anaambiwa hivi, atatokea mfalme afahamuye mafumbo. Afahamuye mafumbo ni shetani badala ya Kristo. Kumbuka, wa kwanza ni Kristo, wa pili ni shetani. Kasoma Biblia inasema hivi, na wale wasiozijua fumbo za shetani. Kwa hiyo shetani naye ana mafumbo, huyafahamu mafumbo ya giza. Kwa hiyo atainuka naye atafanikiwa katika ufahamu wake, na watakatifu wake aliye juu watatiwa nguvuni. Anaposema na watakatifu wake, anaonyesha bado hao watakatifu bado wapo duniani, kwa sababu baada ya kanisa kunyakuliwa watakatifu hawatakuwepo, watakuwepo wasiomjua Mungu. Kwa hiyo wakati huo Danieli anafunuliwa, anaambiwa mambo haya ni ya siku za mwisho, siku za mwisho ni hizi. Kwa hiyo wakati huo ananifunulia, akaniletea yule mnyama. Yule mnyama akaniambia, sasa nataka nikuonyeshe huyu mnyama aliyeinuka duniani afahamuye mafumbo yake. Tukaona Danieli naye analazimu kubadili majira na nyakati kinyume cha aliye juu. Tulisoma jana. Tunaenda sawa sawa? Mnanisikia ninachokisema? Ndiyo maana unaona mpaka sasa hii swala, kwani mnafahamu kwamba tayari mpango wa kuabudu dini moja umeshakamilika na hiyo sheria imeshapitishwa? Unafahamu hiyo? Hiyo sheria imepitishwa tangu mwaka 2022, imeshapita tayari. Dini moja kinachosubiriwa ni Yesu kutokea. Kwa Yesu naye amegawa muda. Ule muda tutauona kwenye Danieli umeandikwa, na baada ya miaka 2300 ndipo jeshi lake litainuliwa na patakatifu pake patasimama. Sasa wakati Yesu anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa patakatifu, lililonena na nabii Danieli limesimama, afahamuye na fahamu. Watu wanazania hivi, hilo chukizo litasimama wakati Yesu ameondoka na kanisa. Yesu akiondoka na kanisa, patakatifu pa patakatifu hapataonekana. Utanielewa tu, ndio maana tumerudi hapa. Watu wanazani, wanajifariji, wanasema hivi, ziki haitatupata. Unisikilize, ziki lazima itupate. Nasema tena, ninyi watu wanasema hivi, ziki kuu haitatupata. Mimi nasema hivi, kama Yesu alivyonieleza, ziki lazima tuiingie. Tunapoingia ndipo Yesu anatokea. Watu hawajanielewa. Ngoja tusome hapa, alafu nitarudi hapa. Mathayo sura ya 24. Mathayo 24.
Ule mstari wa kwanza. Hizi ni habari za Yesu anazungumza habari za kurudi kwake. Anaulizwa na wanafunzi wake, tuambie dalili za kurudi kwako. Lengo walitaka wakae tayari watakapoziona zile dalili ili wakae mkao, kwa sababu aliwaambia mwana wa Adamu atarudi. Kwa hiyo wakajua kabisa pengine anaondoka tu baada ya miaka 20 hivi atarudi. Kwa hiyo walipomuuliza, walikuwa wanamuuliza baina yao wakijua kwamba Yesu atarudi awakute wapo. Ndio maana wakamwambia tuambie dalili za kurudi kwako ni zipi, ili tukae mkao wa kukusubiri tutakapoziona. Kwa hiyo wakatupa nafasi ya Yesu kutujulisha dalili hizo, na dalili mojawapo ndio hii ambayo naendelea kukueleza na kukuonyesha huyu mnyama niliyemuona baada ya kuonyeshwa yale maono na ile saa imesimama, anatenda kazi gani, ili hivi vitabu vya Danieli tunavyovisoma kwamba na watakatifu wake waliye juu wakatiwa mikononi mwake. Walitiwaje mikononi mwake? Namna gani waliwekwa kwenye mikono ya huyo mfalme afahamuye mafumbo?